Sasa tuingie kwenye mada ya kujifunza peponi kwa Nabii Ilyas. Sawa? Ili kuijua hii pepo anayoiandaa, nyumba ya amani inayoandaliwa na Nabii Ilyas, lazima umfahamu kiumbe wa kwanza mwanadamu kuumbwa na Allah Tabaraka wa Taala, Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi. Huyu kiumbe anaitwa nani?
Adam.
Adam. Ndio maana nikamwambia kwamba sometime Nabii Ilyas anaitwa Adam wa pili. Adam alayhi salatu wassalam. Huyu ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Anaitwa nani? Adam. Allah Tabaraka wa Taala anasema ndani ya Qur'an, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Kumbuka Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika, inni, hakika mimi Allah, ja'ilun fil ardhi khalifa, nitafanya katika ardhi hii kiongozi. Nataka kumweka kiongozi katika hii ardhi. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Allah Tabaraka wa Taala anayazungumza hayo maneno baada ya viumbe wanaoitwa majini kuondolewa katika ardhi. Sawa.
Naam.
Hawa viumbe wanaitwa majini. Wao wametangulia kuwepo hapa duniani kwa zaidi ya miaka 2000 kabla Mwenyezi Mungu hajaumba mwanadamu. Hawa viumbe wakapewa hii ardhi waimiliki, watawale vitu vyote vya nchi kavu na baharini. Ndio maana mtu akienda kwa waganga anaambiwa chinje kuku, chinja mbuzi. Majini wanataka kuchinjiwa kwa sababu wamemisi hivi, hawana mamlaka na kuku, hawana mamlaka na mbuzi, hawana mamlaka na chochote mpaka wapitie kwa mwanadamu kupata chochote katika ardhi hii. Si mnanielewa vizuri? Kwa hivyo hawa walipomkosea Mwenyezi Mungu akawapa maelekezo ya namna gani waishi hapa duniani. Wao wakamkosea nani? Mwenyezi Mungu. Akawaondosha katika hii ardhi, akawasukuma, likatwa kundi la malaika likawasukuma wote, wakaingizwa katika bahari, wengine wakapelekwa katika miti mikubwa na katika mapango makubwa. Kwa hiyo hapa pakabaki wazi isipokuwa jini mmoja ambaye anaitwa Azazeli. Anaitwa nani? Azazeli. By that time ukisoma katika Biblia yumo huyu jamaa. Kwenye Biblia yumo, anaitwa hivi hivi. Ukisoma ndani ya Biblia kile kitabu cha Mambo ya Walawi Agano la Kale sura ile ya 16 mstari wa 8, na Haruna nasoma, na Haruna atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Kwa kulikuwepo kura ya Bwana na kura ya nani?
Azazeli.
Azazeli. Mbuzi wawili. Haya yalikuwa ni maisha ya wakati Haruna alikuwa ndo kuhani mkuu wana wa Israeli baada ya kuwa wanaondolewa utumwani. Sawa eh? Sasa walipokuwa wanataka kufanya toba, kusamehewa dhambi, walielekezwa watafute mbuzi wangapi?
Wawili.
Kama makafara ya wao kusamehewa dhambi. Mbuzi mmoja alikuwa anapelekwa jangwani, anaachwa, analiwa huko. Wanasema huyo mbuzi amepewa nani? Azazeli, ambaye ndio leo anaitwa Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi kabla hajaasi alikuwa anaitwa nani? Azazeli. Ndio maana Biblia wanasema malaika, yani alikuwa ni mcha Mungu sana, akafananishwa na malaika na akawa juu ya malaika, akaitwa malaika wa sifa. Kimsingi ni jini, lakini kwa sababu ya tabia yake nzuri aliitwa malaika wa nini?
Wa sifa. Lakini ni jini huyu kiumbe Azazeli, ila alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu vile ambavyo anaitwa malaika wa sifa. Katika Qur'ani ameitwa Abasajida, baba wa kusujudu. Kwa hivyo alikuwa kipenzi wa Mwenyezi Mungu sana. Miongoni mwa majini alikuwa ni huyu anayeitwa nani? Azazeli. Wakati Mwenyezi Mungu anawafukuza, anatuma kundi la malaika wafukuze majini wote, huyu Azazeli peke yake ndiye alikuwa anamwabudu Allah vile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo akaishi pamoja na malaika wapi? Mbinguni. Sawa, akawa juu ya malaika kina Gabriel, Mikaeli, alikuwa juu yao katika cheo kule. Baadaye pomwasi Mwenyezi Mungu ndiye akaitwa Ibilisi, akafukuzwa. Biblia inasema kukatokea na uasi, alikataa kumsujudia Adam. Sio, mnaelewa vizuri?
Naam.
Sasa huyu Azazeli huyu ndio jini pekee aliyebaki anamwabudu Mwenyezi Mungu, akapelekwa kuishi na malaika huko mbinguni. Kwa hiyo sasa baada ya hawa majini kuondolewa hapa duniani, wakatupwa baharini. Ndio maana leo wachawi wakitaka kuroga wanaenda wapi?
Baharini.
Chini ya bahari ndipo kiti cha enzi cha Azazeli kilipo. Ibilisi, jini aliyeasi kwa Allah, akafukuzwa, akawa kiongozi wa majini wote duniani, ndiye anaitwa Ibilisi. Anaitwa nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Sasa yeye akaja akawaongoza majini, akatangaza vita na wanadamu, akawaita makundi yote ya majini kwamba bwana Mwenyezi Mungu kaumba kiumbe mmoja huko, sawa, ameshamtengenezea na mke wake. Sasa sisi sote lazima tuungane kuhakikisha tunamtoa peponi, sawa. Sasa malaika walimuuliza Mwenyezi Mungu, unataka kuweka kiumbe ambaye atakuharibia tena Mwenyezi Mungu kama hawa majini walivyoharibu? Mungu akasema, inni a'lam ma la ta'lamun, mimi najua yale msiyoyajua. Kwa hivyo baadaye Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akamfundisha ilmu Adam majina ya vitu, kisha akampambanisha Adam, malaika na majini, nani mwenye elimu kubwa? Waalama Adam al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika. Kwa hivyo malaika pamoja na majini wakashindwa kueleza majina ya vitu. Umeona eh? Lakini Adam akasema hii huu ukuta, hii kuku, huyu ngamia, huyu ng'ombe. Akaeleza majina ya vitu akawashinda wale. Kwa hivyo Mungu akampa cheo cha kutawala katika hii ardhi. Akamuumbia na mwanamke, akamuumbia na mwanamke. Allah anaeleza ndani ya Qur'an, wa qulna, na tukamwambia Adam, ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna, wewe Adam kaa wewe pamoja na mkeo katika nini? Katika bustani peponi. Wakula minha ragadan haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna mina dhalimin. Kaa na mkeo peponi na kula, kuleni humo vyakula, kunyweni humo, kuleni. Kuna aina ya matunda, kuna aina ya vyakula, kuna aina ya vinywaji. Lakini wala taqraba hadhihi shajara, mti huu, Biblia inasema katikati ya bustani ya ile pepo kulikuwepo na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Wakapewa mtihani wa kutofikia pale. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimin. Kwa hivyo wakaishi peponi, lakini wamepewa sheria. Hii ndiyo pepo ambayo inayozungumza ya Nabii Ilyas, ambayo tunaenda kuingia sasa, kwamba tunaingia peponi lakini kuna nini? Sheria. Ndio maana inaitwa Adamu wa pili. Tunarudi kuingia peponi, lakini ndani ya hii pepo kuna nini?
Sheria.
Kuna sheria.
Na sheria kubwa ya pepo hii, kwa sababu watu wote wanaoingia katika pepo ya Nabii Ilyasa ni wale wanaokiri Masihi Isa mwana wa Maryam kama ndio Bwana na mkombozi wa watu katika kipindi cha nyakati ya mwisho, na kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi za watu wote duniani. Hawa watu jukumu lao kubwa walilonao ni upendo. Ibada yao kubwa ni upendo, kupendana wao kwa wao, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kufarakanisha baina ya wanadamu. Yufariqu baina almar'i wa zawji. Uchawi ni kufarikisha, uchawi ni kutenganisha upendo uliopo baina ya wanadamu. Huo ndio uchawi. Lengo la mchawi popote alipo ni kutenganisha wanadamu na upendo uliopo ndani ya wanadamu. Kwa hivyo Adam akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba kaa peponi, lakini Mwenyezi Mungu anasema ndani ya surati Swadi kwamba hakika huyu Ibilisi kwa sababu amekataa kukuheshimu ni adui yako wewe na mkeo. Kwa hivyo Ibilisi akaanza mipango ya kumtoa peponi. Ibilisi akaanza mipango ya fanyaje? Ya kumtoa peponi. Qur'an inasema faazallahuma shaitani anha, shetani akawaterezesha, akawadanganya. Hii story kila mmoja anafanyaje? Anaifahamu. Wakatolewa peponi. Hii pepo ambapo walipokuwa wanaishi ni Arusha. Ni wapi?
Arusha.
Ni Arusha, Ngorongoro Crater. Kwa mtu ambaye ameshafika Ngorongoro Crater, ameshafika pale mpaka kule chini, kuna aina zote za wanyama pale. Kwa hiyo yale mambo ya sijui chimbuko la wanadamu waliotengeneza tengeneza hawa mafrimason wakina Charles Darwin, sio kwamba wameongopa. Sawa eh? Ile walichobadilisha ukweli ni kusema kwamba huyo mwanadamu wa kwanza alikuwa nyani. Pale walitubadilishia story, lakini the truth is pale Olduvai, sasa wanaita Olduvai, sio Olduvai, pale Ngorongoro Crater pale. Pale ndipo Adam, ile crater lile lilikuwa liko juu, palikuwa juu zaidi ya mlima Kilimanjaro. Ilikuwa ni bustani, ndio panaitwa Eden pale Arusha. Sawa?
Naam.
Sawa?
Naam.
Kuna watu wamfanya utafiti. Ingia katika Google, mtafute mtu mwanasayansi mkubwa duniani anaitwa Stan Deyo. Sawa eh? Ameelezea mfano utafiti juu ya kitu kinaitwa The Garden of Eden. Ametoa ushahidi. Sawa eh? Ametoa nini?
Ushahidi.
Ushahidi wa kisayansi. Amesoma mambo ya cosmology. Sawa eh? Namna Eden ilivyokuwa wapi? Arusha. Sasa watu wengine wakisoma ule mlima, ule mto Euphrates, wale wanasema ni Iraq. Ni kwamba wakati huo hii dunia ilikuwa kama mpira hivi kabla ya mafuriko. Kabla ya yale mafuriko ya Nuhu, dunia yote ilikuwa kama mpira. Kulikuwa hamna mabara yameachana hivi. Mafuriko ya Nuhu yalifanya hii ardhi kuachana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilibadilika katika uso wa dunia. Sasa yule alifanya utafiti kabisa mpaka na kugundua kwamba source ya maisha ya wanadamu ilikuwa pale Ngorongoro Crater. Kwa hiyo hawakukosea wazungu kwamba binadamu wa kwanza aliishi pale Olduvai pale. Hii iko proved, lakini hawawezi kukwambia watu ukweli halisi kwa sababu watu, the homeland for all human beings is Tanzania. Kwa hivyo nyumbani kwa wanadamu, yani mahala wanadamu wote duniani kwao ni Tanzania.
Amin.
Tumsalie Mtume.
Allah.
Ndio maana Elia lazima atokee Tanzania.
Takbir. Allahu Akbar.
Na watu wote lazima waje Tanzania kumfuata Elia ili waweze kuishi na katika ufalme wa Mungu wanaokuja. Ndio maana Yesu Kristo akasema naye Elia yu waja kwanza katika Injili ile ya Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 10 na wa 11. Elia yu waja kwanza naye atatengeneza yote. Kwa hivyo Eden palikuwa ni hapa Tanzania. Ile bustani ya Eden. Some mtu anaitwa Stan Deyo, The Garden of Eden. Ametoa proof ya kisayansi kabisa kwamba ilikuwa ni pale Ngorongoro Crater. Lakini baada ya mafuriko ile crater ilianguka chini. Palitokea pale pale tetemeko kubwa pakaingia ndani, kukawa kama bakuli hivi. Lile mlima kama Kilimanjaro lote lizame. Kwa hiyo saizi pale ni wonders of the world, Ngorongoro Crater, one of the wonders, miongoni mwa maajabu ya dunia ni Ngorongoro Crater pale. Mimi nakumbuka nilienda pale mwaka 2000 kwa katika semina moja ya Arusha pale, nikiwa mamlaka ya hali ya hewa, tukapata nafasi ya excursion, tukaenda kutembea pale. Tukaingia kule, tukaingia mpaka kule chini Ngorongoro. Kuzuri sana, kuna hali ya hewa kule kuzuri jamani. Kama kuna sehemu za watu kwenda wa Tanzania ni Ngorongoro Crater. Pale kuna wonders of the world. Watu wanatoka duniani huko kuja kutembea pale, lakini Watanzania wako hapa, kazi yao ni kuongeza kujenga majumba tu. Hataki hata kutembelea kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu ya uumbaji. Wewe kazi yako ni kuongeza manyumba tu. Toka hata ukarefresh umjue Mungu. Wazungu wanafanikiwa sana kwa sababu ya kutembea kuona. Sisi utajiri ni kuwa na majumba na magari, lakini sio knowledge. Mimi nawashauri wa Tanzania na watu wengi wenye fedha wakatembelee Ngorongoro Crater. Kuna maajabu makubwa ya duniani hayajawahi kuonekana yako pale. Pale ndipo aliishi Adam, na ndio maana tunaandaa Eden namba 2 itakayoongozwa na nani? Na Nabii Ilyas. Sasa basi, majini yakaona wivu. Yakaona wivu. Ibilisi akaanza kufanya mipango ya kumuondoa Adam. Qur'an inasema waqulna hbitu minha, na baada ya kupotezwa wakafukuzwa, shukeni. Ndio maana anaambiwa shukeni. Sawa eh? Shukeni ni kwamba kulikuwa ni juu kule, wakaja sasa duniani huku. Adam na Hawa wakakutana wapi? Wakakutana wapi? Adam na Hawa mahala walipokutana ni Maka. Pale katika kilima cha Arafa. Panaitwa Arafa pale. Waislamu watu wako hija juzi wameenda pale. Panaitwa Jabali Rahma. Mimi nilifika pale, nilienda Umra. Kile kilima pile kinaitwa Jabali Rahma. Juu kuna kama mnara. Pale ndipo Adam na Hawa baada ya kuondolewa katika Ngorongoro Crater. Hebu jiulize walitembeaje kutoka Tanzania wakakutana Maka.
Swali Mtume.
Allahumma salli. Ndio maana unaona watu wote duniani kila mwaka lazima wakakutane katika kile kilima pale. Watu wote duniani panaitwa Arafa. Arafa maana yake kufahamiana. Watu wako hija pale, hawaelewi watu ibada ya Arafa maana yake ni nini. Na kwa sababu fatalaka Adama kalimati mirabi fataba alayhi, kwa sababu pale ndipo walikaa wakatubia madhambi yao Adam na Hawa pale kwa zaidi ya miaka 120 waliishi pale, wanalia na kuomboleza na kujuta makosa yao waliomkosea Allah tabaraka wa taala pale. 120 years. Adam aliishi miaka 960, Hawa akaishi miaka 961. Sawa. Kwa hivyo ndio maana watu wakienda pale siku ya Arafa duniani, kila anayesimama Arafa husamewa nini?
Dhambi.
Kwa sababu ya asili yetu ni pale. Kila mtu akifika pale akiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu afanyaje?
Amsamehe dhambi. Takbir.
Allah.
Sasa wenzetu hawana hija. Lakini ni kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo duniani au Masihi Isa ibn Maryam. Nayo hizo ni habari zingine. Kwa nini hawaendi hija? Ni kwa sababu Masihi Isa ibn Maryam, sawa, alikufa msalabani kwa ajili ya kuondosha yote haya. Sawa? Na ndio maana kipindi cha akhiru zamani ambacho hakuna utawala tena wa Kiislamu, tunarudi kwa Masihi, sawa, ambapo sasa kusamewa dhambi zako uhitaji kwenda tena wapi? Maka. Ukimkiri Masihi Isa ibn Maryam kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zako, unakuwa umezaliwa upya. Walinajalahu ayatan linnas. Maana Mwenyezi Mungu anasema huyu atakuwa ni mtihani kwa watu.
Hivyo ni vitu vigeni kwa Waislamu. Ni vitu Waislamu wanataka kunimaliza, wanaona nadanganya watu. Lakini that is the truth. Utake usitake, huo ndio ukweli. Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zako. Damu yake ndio ilituondolea sisi huu mtihani wa Adam na Hawa mpaka kukutana pale Arafa. Kwa hivyo mtu anayekiri shahada ya tatu hana haja ya kwenda hija. Wewe unaendaje hija? Hamna khalifa. Hija gani sasa? Hutuba anatoa nani? Ndio maana tunabishana duniani kwamba tufuate ya Saudi Arabia au tufuate ya kalenda, kwa sababu hakuna kiongozi duniani. Inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi nitaweka kiongozi duniani. Waislamu hawana kiongozi wa dunia, ndio maana wanabishana.
Takbir. Allah.
Si mnanielewa vizuri?
Naam.
Kwa hivyo majini yakiongozwa na Azazeli ambaye Mwenyezi Mungu baadaye alivyokataa akawa anamuita nani? Ibilisi. Yaani Ibilisi ni neno la Kiarabu, maana yake ni kitu laana, ni kitu hata yani wanasema mfadhili mbuzi utakula hata supu, si ndio?
Naam.
Lakini usimfadhili nani? Mungu alilipenda sana hili lishenzi, lakini Mungu akalielekeza mtii huyu kwa sababu kakuzidi ilmu. Kama leo watu hawataki kuwakubalia watu waliowazidi nini ilmu. Thamani ya mtu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ujuzi wa kulijua neno la Mungu. Sasa watu hawataki kuwanyenyekea wajuzi wa neno la Mungu, wanataka wanyenyekee wanasiasa. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Yaani Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lifanye ni maneno ya msiba. Mtu ananyenyekea wanasiasa baada ya kuwanyenyekea viongozi wanaolijua neno la nini?
La Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ndugu zanguni, hii ndio story. Kwa hiyo ikatokea sasa wanadamu wakaja duniani, Adam na Hawa wakapata watoto mpaka sisi tuliopo duniani. Vita duniani ikawa baina ya binadamu vis majini. Sawa?
Naam.
Vita duniani ikawa ni baina ya wanadamu na nani?
Na majini.
Kwa hiyo duniani
Naam.
Mwenyezi Mungu ametuleta sisi wanadamu tupambane na hawa jamaa wasitutoe peponi tena. Kwa hivyo hii pepo ya Nabii Ilyasa sasa, ya wale ambao wamemkiri Bwana Yesu, wamemkiri Masihi Isa Bwana Mariam, wamefaulu ule mtihani wa sura ya 19 aya 21, walinajalahu ayatan linnas, ambao Mwenyezi Mungu amesema wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, nitawafanya wale wote walioifuata imani ya Masihi Isa ibn Mariam kuwa juu ya wale wanaoipinga. Hawa ndio wataishi hapa Dar es Salaam wakimsubiri Masihi Isa mwana wa Mariam, lakini watakuwa kwenye mtihani mkubwa wa kupambana na majini. Yaani shetani ni majini. Majini. Takuja kufundisha hii kitu. Hawa ndio mashetani. Sasa elimu ya majini ni vitu gani ndani ya Biblia? Haimo. Hakuna kitu kinaitwa majini ndani ya Biblia. Watu hawajui ni viumbe gani. Wanasema mapepo. Sasa ni upepo huu tunaopata wa baharini. Hawana elimu ya shetani ni nini, jini ni nini, uchawi ni nini. Yaani mtu anarogaroga vipi? Hiyo elimu katika Bible hakuna. Sawa? Ilmu hii inapatikana ndani ya nini? Ya Qur'ani na namna ya kubatilisha uchawi. Tatizo ni kwamba wamekosekana Waislamu wanaojua kutumia hii Qur'ani kupiga majini. Yupo Nabii Ilyasa tu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndio mpaka Azazeli anajua kwamba huyu jamaa ni mbaya. Anatumia Qur'an kunipiga. Kwa hiyo ndio maana mimi niwatangazie 2019 mafrimason wote hali zenu ni mbaya. Na wengine wameshajua hizi taarifa, fimbo nazoendelea kupiga katika ulimwengu wa majini. Ngoja nikiingia katika ulimwengu wa mwili ndio mtaona maajabu. Biblia inasema mpaka watu watapeana zawadi. Shughuli bado ndio inachanganya kidogo kidogo, lakini watu watapeana nini?
Zawadi.
Namna hawa mashahidi wawili wasivyofaa.
Watakavyotesa watu. Ukipiga majini ndio yanao control. Yaani watu wote duniani unao, kila mtu unayemwona duniani anaongozwa na majini. Majini ni viumbe very intelligent, wana akili sana, ndio wametengeneza system yote ya siasa za dunia, system yote ya uchumi wa dunia, uongo wote wa vitabu vya Mungu ulioko ndani ya Ukristo na Uislamu, watu wanaofuata sasa hizi wote wametengenezwa na majini. Mwenyezi Mungu anasema watabau matatilu shayatin, wanafuata watu yale walioyazua majini.
Mswali Mtume.
Kwa hiyo watu wote wanafuata mambo waliodanganywa majini toka baada ya Nabii Suleiman, kuanzia Uyahudi, Ukristo wa sasa hizi, Uislamu wa sasa hizi. Yaani pana uongo, ndio maana kuna madhehebu, kila imani na madhehebu ya kutosha, kwa sababu ya uongo unaozuliwa na majini. Na manini?
Majini.
Watabau matatilu shayatin ala mulki Suleiman. Sura ya pili aya 102. Hapa ndo, hii ndio kiboko ya uchawi duniani kwa mtu anayejua kuitumia hiyo aya. Sasa kwa watu wote watakao kuja kuishi pamoja na Nabii Eliya, mpaka uwe na power ya kupiga nini? Majini, ndio utafanikiwa kuishi katika pepo ya Nabii Eliya mpaka Masihi Isa ibn Maryam atakapokuja. Kwa hiyo ni mtihani mmoja mkubwa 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 sana. Ndio Yesu Kristo anasema wale watakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakao. Na huu mtihani ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema watu wakiwa wanaenda peponi kuna njia inaitwa nini? Sirata, nyembamba
Wembe.
kama unywele. Hii wewe Waislamu wote duniani wameshafeli, hata hiyo njia kupita hawajapita. Kukubali kwamba Masihi alikufa kwa ajili ya dhambi zake mtu limewashinda hilo. Na kitu kiko wazi kwenye Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini watu wamechemka, watu wamefanyaje?
Wamechemka.
Chemka kuelewa hiki kitu. Sasa hii ndio surata hii. Sasa wasubiri mkongoto wa akhiru zamani. Watara nasa suqara wama hum bisukara walakinna adhab Allah. Sasa watu wameshaanza kuungua na mafuta huku. Ukiona watu wanaanza kufa kwa moto, kwa ajali za moto, ujue shughuli inachanganya. Shughuli inafanyaje?
Inachanganya.
Inachanganya. Mambo yanakuja. Mambo yanafanyaje?
Yanakuja.
Yanakuja. Kwa hivyo nilichotaka kueleza katika darasa hili ni hii kwamba shughuli tulionayo, kila aliyemfuata Nabii Ilyasa ana kazi na power ya kupiga majini. Lazima uwe na spiritual power, uwe na neno ndani yako, Christ in you, Masihi iwe ndani yako, uishi kiroho, ndipo uweze kupiga majini, kwa sababu yenyewe hayaelewi, hayana ilmu ya ruhu. Wayasalunaka ani ruhu, wanakuuliza juu ya nini? Kuli ruhu min amri rabbi. Hiyo kitu nitakuja kuifundisha baadaye. Waislamu wanashindwa kuyaelewa haya majitu, haya mambo, kwa sababu hawana elimu ya nini? Ya roho. Na Isa ibn Maryam ni ruhu min Allah, ni roho wa Mungu, ni kalimatu min Allah, ni neno la Mungu. Sasa wakisema kusema neno hawaelewi neno maana yake nini. Hiyo ni ilmu mpya, wenyewe wanajua nini Rasulullah, wanaishi maisha ya sheria kama Wayahudi. Waislamu wa leo ndo Wayahudi wa zamani, wanachojua wao ni sheria, kufuata. Wanamwabudu Mungu katika sheria, hawamwabudu Mungu katika nini? Katika roho. Hii ndio tatizo la Waislamu duniani, na ndio ilikuwa tatizo la Wayahudi duniani kabla ya Isa mwana wa Maryam. Isa akaja kuintroduce mambo ya spiritual life, wayasalunaka ani ruh. Sasa hii ni elimu Waislamu vyuoni, hakuna chuo chochote duniani cha Kiislamu kinafundisha elimu ya roho. Hii ilmu Mwenyezi Mungu ameifungua kwa Nabii Ilyas. Ndio mwanzo anasema alhamdulillahi ladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu, ambayo ndio nusra ya Masihi Dajjal. Suratul Kahf aya ya kwanza, kuna mja Mwenyezi Mungu atampa nini? Kitabu, kufunua mafunuo mapya.
Ndio maana Mungu anasema sura ya 40 aya 15, yulki ruh, Mwenyezi Mungu anapeleka roho. Sasa roho ni nini? Wasema hawajui kitu kinachoitwa roho. Neno la Mungu nini? Waislamu hawaelewi kitu hiki. Alafu wajifanya machino kwenye mitandao wanajua.
Wa inna ilaihi rajiun.
Taadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Nyie ngojeni tu. Nyie tukaneni tu kwenye mitandao mtaona kitakachokuja. Hii ni akhiru zaman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema waliyasau mahu yandhiru nasa minhu, atakuwepo Nabii Ilyas anawafunulia watu habari hizi akiwaonya watu. Wayakulu hadha almasihu alkadhab, huyu ni masihi wa uongo mpinga Kristo, jiepusheni naye.